Usiku ni muda muhimu sana katika maisha ya kiroho. Watu wengi hulala wakiwa na mawazo, hofu, huzuni na mizigo ya siku nzima. Lakini Mungu anatamani tumalize siku zetu tukiwa na amani, tukimkabidhi yeye maisha yetu. Kulala sio tu kupumzika kwa mwili, bali ni nafasi ya kumtegemea Mungu na kutambua kuwa yeye ndiye mlinzi wetu hata tunapokuwa hatuwezi kujilinda. Leo tunaenda kujifunza faida tano kuhusu maombi ya usiku kabla ya kulala na mambo ambayo tunapaswa kumwambia Mungu tunapomaliza siku nzima. Na sababu ya tano au muhimu wa tano utakushangaza zaidi kwa sababu wengi hawajui siri hii. Tutaenda kuonyesha siri ya tano au faida ya kuomba usiku kabla ya kulala. Hii faida ya tano itakushangaza zaidi. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kujiunga pamoja nasi kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu vya chekundu, yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Sasa tuende kujifunza umuhimu wa maombi ya usiku kabla ya kulala na mambo ambayo tunapaswa kumwambia Mungu tunapomaliza siku. Faida ya kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku iliyopita. Ndo jambo la kwanza ambalo unabidi kulifanya unapoingia kwenye maombi ya usiku kabla ya kulala. Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku iliyopita. Kabla ya kulala, jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Hatuwezi kudhani tumefika mwisho wa siku kwa nguvu zetu wenyewe. Ni kwa neema tu ya Mungu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa uhai, kwa afya, ulinzi na riziki, pamoja na mambo aliyotufanyia ambayo hatukuyaona. Katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5:18, maandiko yanasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Moyo wa shukurani humkaribisha Mungu zaidi katika maisha yetu. Hivyo ni maheri kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ambayo imepita. Wakati unapoenda kulala usiku, usilale bila kumshukuru Mungu, maana moyo wa shukurani humkaribisha Mungu zaidi kwenye maisha yetu. Jambo la pili, omba msamaha wa dhambi. Kila siku tunapopita tunaweza kukosea kwa mawazo, kwa maneno au matendo. Usilale ukiwa umebeba dhambi moyoni. Njoo mbele za Mungu na kutubu. Maana katika Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9 anasema ya kwamba tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki hata aondolee dhambi zetu na kutufundisha na udhalimu wote. Kumbe Mungu pia sio tu kutufundisha, anatusafisha kwa udhalimu wote. Hivyo maombi ya usiku ni muda wa kufanya tathmini ya moyo. Wakati unapolala usiku, lazima ujiulize maswali kadha wa kadha. Je, nimemkosea mtu? Je, nimefanya jambo linalompendeza Mungu? Je, kuna kitu ninahitaji kukiweka mbele zake? Kwa hiyo Mungu anataka tulale tukiwa na moyo safi. Nikwambie ndugu mpendwa, kulala na kuamka ni neema ya Mungu tu. Kunapokuwa ukilala muda wa usiku, ni heri ukaanza kujitakasa na kukabidhi dhambi zako mikononi mwa Mungu, manake na kuomba rehema. Hapa nasemea kama bado hujaokoka, hapo unahitaji toba, lakini kama umeokoka unahitaji rehema ili uweze kutakasika mikononi mwa Mungu. Kwa wakati wa usiku usilale bila kuomba maombi ya utakaso. Na jambo la tatu, mkabidhi Mungu ulinzi wako katika usiku wote. Mkabidhi Mungu ulinzi wako katika wakati wa usiku. Usiku kuna mambo ambayo hatuwezi kuyaona wala hatuwezi kuyadhibiti, lakini Mungu huwa macho wakati sisi tumelala. Maana katika Zaburi ya 121 kuanzia 3 hadi 4, maandiko yanatuambia kwamba hatakupa mguu wako usogezwe. Maanake Mungu hataruhusu mguu wako uweze kusogezwa. Yeye akulindaye hatasinzia. Kumbe Mungu wetu kwa jinsi ambavyo anatulinda huwa hasinzii kwa ajili yetu. Maana anasema kwamba tazama, yeye awalindaye Israeli hasinzii wala halali. Kumbe Mungu wetu wala halali na hasinzii kwa ajili ya kutulinda sisi. Kwa hiyo Tunapolala wakati wa usiku, tunapaswa kuomba Mungu atuweze kulinda familia zetu, Mungu aweze kulinda nyumba zetu, Mungu atuepushe na mabaya yote. Pia Mungu atupatie usingizi wa amani. Maana katika Zaburi ya 91 kuanzia 5 hadi 6 anasema kwamba hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uharibifu uletwao adhuhuri. Moja kwa moja anaposema kwamba hutaogopa hofu ya usiku, maana yake ni pale tu ambapo baada ya hapo umemwomba Mungu aweze kukulinda, akulinde wewe, alinde nyumba, alinde familia yako, aweze kulinda kila kitu ambacho unakiongoza na kukitegemea kwenye maisha yako. Hivyo kuondoa hofu ya usiku ni jambo la muhimu sana kwa njia ya maombi ya usiku kabla ya kulala. Maana Mungu amesema kwamba wala mshale urukao mchana hautaweza kukudhuru wewe. Moja kwa moja, pamoja na changamoto ambazo umepitia, bado Mungu atakupatia usingizi wenye amani. Wakati wa usiku watu wengi huwa wanateseka kwa sababu ya ndoto ambazo wanaota, ndoto zenye hofu, ndoto zenye usumbufu. Lakini ukiomba wakati wa usiku, moja kwa moja unajipatia ushindi. Na pia Mungu anasema kwamba atakulinda na tauni ipitayo gizani, wala uharibifu uletao adhuhuri. Kumbe kuna usumbufu au kuna uharibifu ambao unaletwa na yule mwovu shetani wakati wa adhuhuri. Moja kwa moja Mungu atakulinda na hayo yote. Kwa kuomba usiku sio jambo au taratibu tu wa kidini. Moja kwa moja ni jambo ambalo linapaswa kufanywa na kila mwamini ili kuweza kukabidhi maisha yake mikononi mwa Mungu. Na jambo la nne, mpe Mungu mawazo na mizigo yako. Watu wengi hushindwa kulala kwa sababu wanabeba matatizo yao wenyewe. Mungu anatualika tuweze kumkabidhi kila kitu ambacho kiko juu ya maisha yetu. Maana anasema kwenye Petro wa kwanza ile 5 hadi 7, maandiko yanatufundisha kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kumbe ambaye anataka kutwikwa fadhaa zetu ni si mwingine bali ni Mungu wetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kumbe ambaye anajishughulisha sana na mambo yetu ni Mungu pekee. Hivyo tunapaswa kumkabidhi yeye fadhaa zetu. Wakati wa usiku usikubali kulala na mzigo mawazo ambayo yanakusumbua, bali yakabidhi mikononi mwa Mungu, maana yeye moja kwa moja hujishughulisha na mambo yetu. Hivyo kabla ya kulala mwambie Mungu, useme, E Bwana, E Mungu, nakukabidhi kesho yangu mikononi mwako, nakukabidhi familia yangu, kazi yangu na changamoto zangu. Hivyo baada ya kusema maombi kama haya, moja kwa moja ataachilia amani ndani ya maisha yako, na ataachilia kwa namna kipekee sana. Utaanza kuona amani ndani ya maisha yako. Hata wakati wa usiku ambapo utaenda kulala, hautaweza kuota ndoto kulingana na vile ambavyo vinakusumbua, bali Mungu atakupatia ndoto ambazo zinakuja kama suluhisho ya lile jambo ambalo unalipitia. Amani ya Mungu huanza pale tu ambapo tunapoacha kubeba vitu ambavyo Mungu anaweza kuvibeba. Kuna mambo ambayo peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wa Mungu aweze kutusaidia. Hivyo ni heri tukamtwika yeye fadhaa zetu, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Hivyo ataweza kutusaidia na pia ataweza kututetea na kutuwezesha, kwa kuwa yeye ndiye muwezeshaji wetu, kwa kuwa yeye ndiye atupiganiaye. Na jambo la tano, omba Mungu akuongoze kesho, na ni jambo ambalo watu wengi tulikuwa tukilisubiri kwa hamu, maana amesema kwamba hii itakushangaza zaidi. Watu wengi wamekuwa ombe usiku na kusema kwamba kesho tu watafika kwa kuweka mipango yao mbele yao, lakini nikwambie kwamba lazima wakati wa usiku uweze kuombea kesho yako ambapo utaenda kuianza. Hili ni jambo muhimu sana, na siri nyingi zimejificha mahali hapa. Twende kuangalia. Usiku ni muda mzuri wa kumweka Mungu mbele yako kwa siku inayokuja. Kwa wakati wa usiku ni lazima uweze kuombea kesho yako, kwa sababu kufika kesho ni neema ya Mungu. Hivyo unapaswa kujiweka mikononi mwa Mungu na kuiombea kesho na kuambia Bwana, kama mapenzi yako yakitimizwa kwa mipango ambayo iko mbele yako, lazima uweze kuiombea kesho yako. Na jambo la kwanza, omba hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Unapoendea siku nyingine, Mwambie Mungu akujalie hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Pale ambapo hukufanya sahihi katika kipindi kilichopita, basi mwambie Mungu akuongezee hekima zaidi ya kufanya maamuzi sahihi. Maana kila unapoendea siku mpya lazima ujifunze kufanya maamuzi sahihi. Na jambo lingine la pili, uongozi wa Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu aachilie uongozi wa Roho Mtakatifu kwa siku ambayo inafuata. Mwambie Mungu hauhitaji kuongozwa na akili zako mwenyewe, bali unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Maana Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu, pia ni kiongozi wetu. Pia omba neema katika kazi zako. Mwambie Mungu akupatie neema katika kazi ambazo utaziendea kwa siku ya kesho. Mwambie Mungu neema yake ipate kutawala juu ya maisha yako, juu ya kazi zote ambazo utaenda kuzifanya, juu ya mipango yote ambayo umeiratibu kwa ajili ya kesho yako. Pia jambo la nne, omba nguvu ya kushinda majaribu. Kila siku ambayo unaiendea huwa ina majaribu mapya, kwa sababu shetani kila siku anabadilika. Naweza kusema kwamba shetani ana sura 365, maanake kila siku shetani anajibadili kwa namna tofauti sana. Hivyo unapaswa kumtafuta Mungu kila siku, kwa kuwa hauwezi kushinda bila neema ya Mungu. Kwa kila siku shetani huja na jaribu la tofauti, huja kwa sura tofauti, na kwa namna ya kushinda pekee ni kwa kumtegemea Mungu. Hatuwezi kwenda mbele bila kumtegemea Mungu, bila kumrudia yeye ambaye ni muumba wetu. Hivyo tunapaswa kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5, maandiko yanatuambia kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Hivyo unapaswa kumkiri Bwana kila siku. Hivyo unapaswa kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Na katika maisha yako jifunze neno hili, umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Ndugu mpendwa, maombi ya usiku kabla ya kulala sio desturi tu, bali ni tendo la imani. Tunapomaliza siku kwa Mungu, tunaanza kesho tukiwa na nguvu mpya. Kwa kila mmoja ambaye huwa anamkabidhi Mungu siku yake ya kesho, huwa anaanza siku hiyo kwa nguvu mpya. Kwa hiyo usilale ukiwa na hofu, usilale ukiwa na chuki, usilale ukiwa na mizigo ambayo Mungu anaweza kuibeba. Mkabidhi Mungu usiku wako, naye Mungu ataweza kukulinda. Kwa sababu katika Zaburi ya 127 ule mstari wa 2 maandiko yanatuambia kwamba huwa ni bure kwenu kuamka mapema, kukiwa kulala, kula chakula kwa taabu, yeye humpa mpendwa wake usingizi. Kwa Mungu anawapatia wapendwa wake usingizi kwa namna pekee mno na kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo kuomba kabla ya kulala ni muhimu sana kwenye maisha ya mwamini. Usipange tu kulala kila siku, hapana. Lala ukiwa umeomba, maana hapo unajiweka kwenye ulinzi wa Mungu. Moja kwa moja Mungu anakufunika, kwa kuwa yeye ni ngao na kigao, atakulinda. Na wakati wa usiku lazima ujikute umeingia kwenye maombi kila siku, na unapofanya hivi moja kwa moja inakuwa ni desturi yako. Nami naenda kukuombea kwa Mungu akupatie neema ya kuomba usiku wote. Na unaweza pia kuungana nami katika maombi haya, na unaweza kuyaomba kila siku unapoingia wakati wa kulala. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa siku hii. Nisamehe makosa yangu yote. Natangaza amani yako juu ya maisha yangu na familia yangu. Nilinde usiku huu, uniongoze kesho, unijalie usingizi wa amani. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Haya maombi si machache, bali haya maombi yameambatana na nguvu ya Mungu. Unapoomba kwa namna hii, moja kwa moja Mungu anafanya kwa ukubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kama somo hili limekugusa na kukubariki, usisahau ku subscribe, kulike na kucomment. Pia ushare kwa mtu mmoja ambaye unampenda au kwa grupu moja ambao unalipenda, kuwakumbusha kuwa maombi ya usiku kabla ya kulala ni muhimu kwenye maisha yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa ndani ya Jehova Media TV Online. Amen.